Habari za wakati huu mfuatiliaji wa Fupi Media. Karibu tuangazie kwa ufupi sana kuhusu kesi ya Rais wa Urusi Vladimir Putin na Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu. Duniani kuna mahakama inaitwa ICC. Kirefu chake ni International Criminal Court, lakini kwa Kiswahili ni mahakama ya kimataifa ya uhalifu. Mahakama hii ilianzishwa mnamo mwaka 2002 na makao makuu ya mahakama hii yapo katika jiji la The Hague huko nchini Uholanzi. Lengo la mahakama hii ni kuwashughulikia ipasavyo wahalifu wote duniani, lakini si wahalifu kama vile wezi au waporaji. Hapana, ICC inashughulika na uhalifu wa hali ya juu kama vile uhalifu wa kivita, uhalifu dhidi ya ubinadamu pamoja na mauaji ya halaiki. Kimsingi, mahakama hii haichagui wala haibagui. Hata uwe nani, ukikutwa na hatia utachukuliwa hatua stahiki kulingana na kosa lako. Na kuthibitisha hili, mahakama hii ya ICC iliwafungulia mashtaka viongozi wakubwa wawili duniani, akiwemo Rais wa Urusi Vladimir Putin pamoja na Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu. Kutokana na kinachoendelea huko nchini Ukraine katika vita kati ya Urusi na Ukraine, mnamo Machi 17 mwaka 2023, mahakama ya ICC ilitoa hati au amri ya kukamatwa kwa Rais wa Urusi Vladimir Putin akituhumiwa kwa kosa la uhalifu wa kivita nchini Ukraine. Kulingana na ICC, ilisema kwamba Putin alikuwa akiwahamisha watoto waliokuwa wakiishi katika maeneo yaliyokuwa chini ya Ukraine na kuwapeleka katika maeneo yaliyokuwa yakimilikiwa na Urusi. ICC ilitafsiri kitendo hiki kama kitendo cha kihalifu, ikidai kwamba Vladimir Putin aliwahamisha watoto hao bila ridhaa kutoka kwa wazazi wa watoto hao au walinzi halali wanaotambulika kimataifa. Hivyo ni kinyume cha sheria. Tarehe 17 ya mwezi wa 3 mwaka 2023, mahakama ya ICC ilitoa hati ama amri ya kukamatwa rasmi kwa rais huyo wa Urusi Vladimir Putin. Hata hivyo, tangu ilipotolewa hati ya kukamatwa kwa rais wa Urusi Vladimir Putin mpaka mwaka huu 2025 imepita takriban miaka miwili na miezi minne, Putin hajakamatwa. Je, wewe unadhani ni kwa nini Putin mpaka leo hii hajakamatwa? Je, ana ulinzi mzito kiasi gani cha kushindwa kumkamata? Je, dunia nzima imemshindwa au sababu hasa ni ipi? Tujadili kwa pamoja kwa kutoa maoni yako kwenye comment. Na kwa upande wa pili, upande wa Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu, ni kitu gani kimetokea juu yake? Endelea kutufuatilia zaidi, lakini usisahau kusubscribe, usisahau kulike pamoja na kushare. Naitwa Ramadhani Fupi na hii ni Fupi Media, fikra za kisiasa pamoja na uchumi wa kimataifa.